Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
And he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. And the publican standing afar off will not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalteth himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted.
Yesu akasema kwa mfano, watu waliojikinai wakijihesabia haki
Jesus said, for instance, people who trusted in themselves, justifying themselves, and despising other people around.
na kudharau watu wengine wote. Watu wawili wakaenda hekaluni, mmoja Farisayo, mmoja mtoza ushuru.
Two went to the temple, one a Pharisee and the other a publican.
Yule Farisayo siende mwenye kujua mengi, akaanza kale yeye kuomba,
The Pharisee, he knew much, fine. He started first to pray.
Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, na kama huyu mtoza ushuru hapa,
God, I thank thee, for I'm not like any other man, extortioners, unjust, and adulterers, like this publican here.
maana yeye Mungu hamuoni.
Because God is not seeing him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
I fast twice a week.
tena hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Again, I give my tithe out of all of my income.
Hai.
Really?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu alisema yeye hana haja ya kuambiwa mtu huyu yuko hivi, wala huyu yuko hivi, wala yuko hivi.
And Jesus said, he doesn't need to be told that you are this way, or maybe you are this way, or maybe you are this way in nature.
Yeye anajua kila mtu vile alivyo, hana haja ya kujulishwa.
He knows everybody how he is in nature. He doesn't need to be informed.
Yeye anajulisha hata huyo Mungu.
He's informing God himself.
Anasema, Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
He says, God, I thank you because I'm not like other men, extortioners, unjust, adulterers, like this man here, a publican.
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, na kama huyu hapa mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, tena hutoa zaka kila mapato yangu yote nitoayo.
I fast twice a week. Again, I give tithe out of all I possess.
Haya, mtoza ushuru naye akainamisha kichwa chake, hata huko mbinguni hakuangalia, si mwenye dhambi tayari yeye.
Now the publican too, he could not face the heaven. I'm already a sinner.
Akasema, Bwana, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
He said, Lord, be merciful unto me, a sinner.
Akatoka yeye amehesabiwa haki.
He left justified.
Yule anayejua kila kitu akaenda zake
One who knew everything went his way
akiwa hakupata haki yoyote.
without any right with him.
Maana Yesu alisema kilichomkosesha ni mtu wa kiburi.
Because Jesus said, what misguided him, he was one of pride.
Kila ajikwezaye anadhiliwa, na yule atakayejidhili ndiye anakwezwa.
Whoever exalted himself shall be abased, and whoso abases himself shall be exalted.
Sasa yeye Farisayo alijikweza mbele za huyo Mungu, hata si watu.
So the Pharisee exalted himself before God, not before man.
Roho ya kiburi
Spirit of pride,
isiyo na toba
without repentance,
inakupa kujua, kuelewa kila kitu, inakuonyesha unajua kila kitu.
it gives you to know, understanding everything. It shows you you know everything.
Aye kamkosa akose msamaha,
Now he missed the forgiveness.
ikamfanya ule msamaha aukose.
It made him to miss the forgiveness.
Dhambi ya kiburi,
The sin of pride.
hakuwa na toba yeye.
He never had the repentance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Toba inamfanya mtu kunyenyekea.
Repentance makes one to humble himself.
Toba inamfanya mtu kujiona hafai.
Repentance makes one to feel nothing.
Toba ina neno kuhesabu wengine bora.
Repentance, you have this matter esteeming other people worthy.
Roho ya toba inakuhesabu wengine bora,
Spirit of repentance. You esteem other people worthy
inakuhesabia wengine ndio wenye haki.
and counting others to be righteous.
Inajiona hiyo haifai kitu, inastahili kusaidiwa,
You feel yourself, you are totally nothing. You deserve to be helped.
inastahili kusaidiwa.
You ought to be helped.
Roho ya toba inakunyenyekea, inakuhesabu wengine bora, inahesabu wengine ni wenye haki.
A spirit of repentance. It has humility in and esteeming other people worthy. Esteeming other people to be righteous.
Roho ya toba
Spirit of repentance.
imejaliwa kunyenyekea.
It has been enabled to humble itself.
Sasa mtu kama huyo mbele za Mungu
Now such a person, before God,
anahesabiwa yeye haki.
he is justified.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atahesabiwa haki kwa kuwa anakunyenyekea ndani yake, yeye anahesabiwa haki yeye.
He'll be justified. For he has humility in him, he is justified.
Lakini mtu wa kiburi kwanza ana neno kujua kila kitu, anakifahamu, hakuna kitu asichokijua yeye.
But one with pride, first of all, he feels he knows everything. He knows everything around. There's nothing he doesn't know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.